Dr. Mwinyi ameyasema hayo eneo la bandari ya Shumba mjini Micheweni wakati alipozungumza na wananchi wa eneo hilo, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake kisiwani Pemba kuangalia miradi ya kimaendeleo pamoja na kusikiliza matatizo yanayowakabili wananchi. Aidha, Dr. Mwinyi amesema katika kukabiliana na tatizo la ajira nchini, serikali itajenga viwanda na kuwawezesha wananchi kuweza kujiajiri kwa lengo la kuimarisha kipato chao.
Tuna nia ya kuanzisha viwanda, viwanda vitakavyoweza kuajiri watu wengi, lakini vile vile tuna nia ya kuwawezesha watu kujiajiri. Mimi naamini kama tulivyoambiwa hapa kwamba wananchi wengi wa hapa ni wavuvi zaidi ya asilimia 80. Basi tukiwawezesha wao katika vikundi vyao watakuwa wamejiajiri na kipato chao kitakuwa bora zaidi.
Akizungumzia suala la mwani, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali itahakikisha inaendeleza juhudi zake za kuwajengea wakulima wa mwani mazingira bora ya kazi na bei nzuri ya mwani ili wakulima hao waweze kufaidika na zao hilo.
Ahadi yangu kwenu ni kwamba juhudi tutaziendeleza za kukupatieni zile zana mnazozihitaji, iwe maboti, iwe mashine, iwe kamba na kadhalika. Lakini wakati huo huo ni muhimu kwanza tupate kiwanda ambacho kitatoa bei nzuri. Nimetoka sasa hivi Kiuyu kule, wananambia hata ile 600 walikuwa wanauza mwanzo sasa imepunguzwa imekuwa 500. Katika hali kama hiyo hatuwezi kuondokana na umaskini.
Mapema akiwasilisha taarifa ya mkoa kwa kipindi cha Novemba 2020 hadi Julai 2021, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Salama Mbaruk Khatibu amesema matatizo yanayowakabili wakulima wa mkoa huo ni mabadiliko ya tabia ya nchi yanayosababisha uvamizi wa maji ya bahari katika maeneo ya kilimo na uhaba wa wataalamu wa kilimo.
Changamoto inayowakabili wakulima wa mkoa huu ni mabadiliko ya tabia ya nchi yanayopelekea uvamizi wa maji ya bahari katika maeneo ya kilimo na uhaba wa wataalamu wa kilimo, ambapo tayari mkoa umechukua hatua ya upatikanaji wa wataalamu na kuendelea kuwashauri wakulima kushiriki kujenga matuta ya kuzuia maji chumvi, ikiwa ndiyo njia pekee ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi katika mabonde 12 ambayo leo utalipitia bonde moja kwa niaba ya mabonde hayo.
Wakitoa maoni yao kwa nyakati tofauti, wakulima wa mwani wamesema wanakabiliwa na matatizo mbalimbali ikiwemo bei ndogo ya mwani pamoja na soko la uhakika. Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi yuko kisiwani Pemba kwa ziara ya siku 5 kwa kuangalia miradi ya kimaendeleo pamoja na kusikiliza matatizo ya wananchi kwa lengo la kuyatafutia ufumbuzi. Isaka Mohamed Manti, ZBC.